Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kheri na baraka. Tunamsoma sahaba wetu wa mwisho kipindi hichi cha asubuhi, anaitwa Saidu ibn Amiri al-Jumahiyu radhiyallahu anhu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe baraka ya masahaba hawa. Tukiendelea na kitabu chetu cha Dr. Abdurrahman Raafatul Basha, juzu ya kwanza, Suwaru min Hayati Sahaba, sehemu ya maisha ya masahaba, mjeledi wetu wa kwanza, tukiwa sahaba wa pili ambaye ni Saidu ibnu Amirin. Sawa. Rajulun ni mtu ambaye, rajulun ni mtu ishtara al-akhira, aliinunua akhira bidunia, sawa, kwa kuiuza dunia. Wengine wanaiuza akhera kwa kuinunua dunia. Yeye aliuza zake dunia akainunua zake nini? Akhera. Ni vitu viwili tofauti, sawa. Rajulu ishtara al-akhirata ni mtu aliamua kuinunua dunia nani akhera bidunia, kwa kuiuza nini? Dunia. Bimaana wataraka dunia, kwa kuiacha dunia. Wa athara Allaha wa rasulahu, athara yuathiru, kwa maana alimfadhilisha Mungu na mtume wake, kwa maana alimfanya kuwa bora kuliko chochote ni Mungu na mtume, ala siwahuma, sawa. Hakuna kingine zaidi ya Mungu na mtume. Said ibn Amr ndio tunamsoma leo. Sisi katika hii dunia tumegeuza mambo, watu wanauza akhera kwa kununua dunia. Wallahi, nafuu ikose akhera, lakini haipate dunia. Mtu yuko tayari, sawa, mtu yuko tayari kuiuza dini, kuiuza nini? Dini kwa kimvuli cha dini, anaiuza dini kupitia kimvuli cha dini ili aipate dunia. Kwa hiyo mtu huyu anaiuza akhera yake kwa sababu ya nini? Ya dunia. Haya ndiyo maafa katika ulimwengu wetu wa sasa. Lakini tukiwasoma maswahaba wa Mtume, wao waliamua kuinunua akhera kwa kuiuza dunia, kwa maana wakaiacha dunia, ndio maana yake, wakaitafuta akhera, ndio maana yake, waliiacha dunia itafuta akhera, kwa maana kwamba walishughulika mno na akhera kuliko dunia. Kuna yale maneno ya Imam Shafi anasema, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana, mpaka mwisho wa zile beiti. Sawa. Kana alfata, alikuwa kijana Saidu ibn Amir al-Jumahi. Sawa. Said mtoto wa Amri katika kabila la Jumahi. Wahida min al-alafi al-muallafa, ni mmoja katika maalfu waliokusanyika pamoja. Alladhina, ambao kharaju, waliotoka, ila mintiqati Tan'imi, kwenda katika eneo linaloitwa Tan'im, nje ya mji wa Maka, fi dhahiri Makka, nje ya Maka, majangwani huko. Bidawatin, kwa wito uliotolewa min zuamai Quraish, na viongozi, wito utokanao na viongozi wa Kikuraishi. Ehe. Liyashhadu, ili washuhudie, wahudhurie, waone masraa Khubaib ibn Adi, namna wanavyomwangamiza na kumuua Khubaib ibn Adi. Bidawati min zuamai Quraish, kwa wito uliotokana na mabwana wa Kikuraish, liyashhadu, ili waone washuhudie, masraa Khubaib, kuuliwa kwa Khubaib ibn Adi, mahala wanapoenda kumnyongea.
Ahadi ashabi Muhammadi, mmoja katika masahaba wa Muhammad, baada an dhafiru, yani baada an fazu, baada ya kuwa umefanikiwa, baada an dhafiru bihi ghadra, baada ya kuwa umefanikiwa kuwakamata kwa khiana, kwa udanganyifu. Mnakumbuka tulisoma katika Nurul Yaqin kile kikosi sasa, wakakimbia mpaka juu ya mlima, wakawazingira, wakawadanganya, msina wasiwasi sisi. Mnakumbuka tulisoma hiyo. Kwa hatuna haja ya kurudia rudia kufanua kwa sababu ni vitu tayari mnavijua. Anasema wapi? Waqad makkanahu, ilimpa nafasi yeye kumwezesha huyo Said ibn Amri, shababuhu, ule ujana wake, almaufuru, ulio kamili, wafutuwatuhu, na zile nguvu zake, futuwa zile nguvu za ujana, almutadafiqa, zile nguvu, mimma indafiq, unaona maji yanapotoka yanatoka kwa kujirusha, sawa, kwa kasi. Na hii ni fili inatumika katika maji tu, kitendo ambacho yale maji jinsi yanavyokuja yanapasua, yanaonyesha ile power. Almutadafiqatu, ya kuweza kujirusha, kupambana, min ayuzahiba nasa, kuingia katika lile zogo la watu, sawa, bil manakibi, kwa mabega, anapita, anapenyeza, anapenyeza, anaweka mabega. Unajua unapopita mbele za watu unafanya hivi, unatanguzaga bega hivi kwenye sehemu yenye msongamano, utaenda hivi, utaenda hivi, unatanguza bega, sawa. Kwa aliweza katika ile maelfu ya watu waliokusanyika kuweza kujipenyeza. Kijana ana nguvu, anapitisha, weka bega huku, anapita huku, ana hivyo kwenda hata hadha shuyukha Quraish, hata hadha yani sawa yusawi, mpaka akawa amelingana kuwa mstari wa mbele kabisa na wale wazee wa Kikuraishi, min amthali Abi Sufyan ibn Harbi wa Safwana ibn Umayya wa ghairihima, na wengineo, mimman yatasaddaruna almawkiba, katika ambao huwa hutangulizwa mbele katika misafara na makundi ya watu. Unajua katika mikutano kuna sehemu ambayo inaitwa high table, sasa almawkib, yani kikosi maalum cha watu wanaokaa mbele. Waqad ataha lahu, ilimpa nafasi yeye dhalika, hilo jambo la nguvu na ujana wake, anyara asira, kumuona yule mateka ambao ndo ani mateka hapo Hubayb, sawa, mukabbala biquyudihi, akiwa amefungwa katika pingu zake, wa akufu nisaa, na vitanga vya mikono vya wakina mama, wasubiani, na watoto, washubani, na vijana, tadfa'uhu, vinamsukuma, ila sahati lmauti dafaa, kwenda katika uwanja wa kifo kwa nguvu, wanamsukuma liyantakimu min Muhammadin min shakhsihi, ili walipize kisasi, wamwadhibu kutokana na Muhammad kwa mtu wake aliyomuua. Mkirudi tumesoma Nurul Yaqin, utajua kwa nini walifanya hivi. Sasa hatuna haja tena kurudia rudia kusema, tumeshasoma huko nyuma. Waliyasaru, na ili walipize kisasi, liqatlahum, kwa wale wauliwa wao pia, fi Badri, watu wa Maka sasa kwa wale waliouliwa pale Badri, bikatilihi, kwa kumuua huyu sahaba wa Mtume. Kwa hiyo kule tulisoma kwenye Nurul Yaqin na tukaona, ukirudi fuatilia hichi kisa na uunganishe na kile kule, uwe mtaalamu wa sira vizuri, tusianze kurudi rudi nyuma sana tukapoteza muda. Sawa eh? Basi walamma wasalat hadhihi aljumuu alhashida biasiriha ila almakani almuaddi, lilipofika kundi hili alhashida lililo Walijikusanya kwa wingi, biasiriha, ikiwa na mtumwa wao, mateka wao yani, ila almakani almuaddi, kwenda sehemu iliyotayarishwa, liqatlihi, kwa ajili ya kumuua. Waqafa alfata, alisimama huyu kijana Said ibn Amr aljumahi biqamatihi almamduda, kwa kimo chake kilicho kirefu. Alikuwa na kimo kirefu, yani Mungu amemjalia urefu. Yutilu, alikuwa akitizama, kwa maana akichungulia, ala Khubayb, kwa Khubayb anatizama, anamwangalia. Wa huwa, hali ya kuwa yule Khubayb yuqaddamu, anapelekwa na kutangulizwa, ila khashabati salbi, kwenda katika ubao wa kusulubiwa. Wasamia sautahu, na Said ibn Amri al-Jumahi akisikia sauti ya Khubayb thabita alhadia, iliyo imara iliyotulia, wala hana wasiwasi. Min khilali siyahi, katikati, kutoka katikati ya zile kelele, nisiwati za wanawake, wasubiani na watoto. Wa huwa yaqul, sauti ya Khubayb ilikuwa ikisema, in shi'tum, ikiwa mtapenda, ikiwa mtataka, an tatrukuni, mniache, arka'u rak'atayn, ni swali rakaa mbili, kabla masra'i, kabla kuniua kwangu. Fafaalu, basi fanyeni hivyo. Sawa bwana. Haya, anasema jamani, ikiwa mtapenda nyie mabwana, msina wasiwasi, mimi naombeni tumpe fursa kabla mjaninyonga ni swali rakaa mbili. Sasa hii sijui sunna alifundishwa na Mtume au vipi? Bidaa yake hii, bidaa yake bwana. Ukisema kullu bid'atin dalala utawapeleka wengi, habaki mtu. Tumeona yule bwana Anas kule ameruhusia aswalishwe azikwe na fimbo yake. Haya, hapa tunaona yule bwana anasema niacheni ni swali raka mbili, ni sunna kaanzisha yeye, sawa. Ehe, na sisi tumeambiwa kwamba tunaambiwa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, mwenye kuzusha jambo ambalo halimo katika dini yetu hii anarudishiwa mwenyewe bila kuangalia mafuhumu mukhalafa wala mafuhumu muwafaka. Sasa bana, twende tu hivyo hivyo, hata ma huwa minhu basi ni mardudu hivyo hivyo, atarudishwa mengi. Ikiwa ni hivyo Sheikh, itakuwa kazi kubwa sana hii dini. Thumma nadhara ilayhi, kisha huyu Said ibn Amri Jumahi akawa anamtazama Khubayb, akapewa fursa na wale swali hizo rakaa zako mbili. Wa huwa yastaqbilu al-Kaaba, akiwa anaelekea Kaaba, wa yusalli rak'atayn, akiswali zile rakaa zake mbili. Mimi nakuuliza wewe, kitanzi hicho hapo utakumbuka kuswali wewe? Ha? Ikiwa watu wanashindwa kuswali tu anasema nina njaa. Mimi anashindwa kuswali anasema sijala kwa kweli. La, yani hata sijui kama nitaweza kuswali. Njaa. Sasa utasema wewe mashine iko hapa. Sawa? Mwambia wewe swali hapo tukulipue. Utakumbuka kuswali? Alhamdulillah itasomeka. Ikhlasu itasomeka kweli? Utapeleka maneno mbele nyuma nyuma mbele. Hawa watu walifanya kazi kubwa. Ndio maana sisi hatukubali atokee mtu awalani maswahaba wa Mtume. Tizama kazi aliyoifanya Anas bin Malik. Atokee mtu aanze kusema maswahaba wote waliritadi, walikufa, walikuwa sio Waislamu. Waislamu ni watatu tu au wanne. Sasa mtu aweza kusimama akasema hivyo. Sema hamna. Hawa maswahaba sio kwa kweli, maswahaba ni watatu tu au wanne. Na hao wengine wote hamna. Walikuwa sio waadilifu, walikuwa ni wanafiki, walikuwa ni makafiri. Hatuwezi kukubali. Naona bwana. Vitu vya namna hiyo. Haya. Lakini maisha ya dunia haya bwana yanageuza watu sana. Ya lihusnihima wa ya litamamihima. Uslubu taajubi, sivyo? Uzuri ulioje wa zile rakaa mbili alizozisali yule bwana. Wa ya litamamihima, Uzuri ulioje wa ukamilifu wa zile rakaa mbili. Yaani aliziswali vizuri, unafikiri asubiri kunyongwa Sheikh. Allahu akbar. Hakumkumbuka mama watoto pale, jamani, basi niteni kwanza mama watoto nimpige busu la mwisho nimuage au vipi, sijui nini. Hakuna. Thumma raahu, kisha Said ibn Amr al-Jumahi anasema nikamuona Hubaybi yuqbilu, yani yatawajjahu, anaelekea ala zuamai alqaumi, anaelekea wale viongozi wa wale watu. Wayaqulu, anasema baada ya kumaliza kusali, wallahi, namwapa Mungu, laula an tadhunnu anni ataltu salata jazaa min almaut, kama sikudhania kwenu nyinyi kwamba mimi narefusha sala kwa kuhofia kufa, jaza min almaut, lastakathartu min as-salat, kama sikuhofia kwamba mtasema mimi nimerefusha sala kwa kuogopa kufa, yani ningeisali sala kwa wingi, yani kwa urefu zaidi, ningeiswali vizuri sana. Allahu akbar! Tazama imani za masahaba wa Mtume. Anakumbuka kuswali rakaa mbili kwa sunna aliyoanzisha mwenyewe kwa kumrejea Mola wake. Sawa, hakufundishwa na Mtume hii ya kwake, sawa, lakini inakubalika. Usimuingize katika kullu bid'ati dhalala hapo eh, lakini we utaweza. Thumma shahida qaumahu, kisha huyu Said ibn Amr al-Jumahi akawaona watu wake, biainai rasihi, kwa macho mawili ya kichwani kwake, ya usoni kwake. Wahum yumathiluna bikhubaibi hayya, mathala yumathilu, sawa, wakimkatakata akiwa yuko hai kipande kipande. Yumathiluna bikhubaibi hayya, wakimkata vipande vipande, wakimkata huyo Hubaibi. Makafiri walikuwa wanaua vibaya sana akiwa yuko hai. Fayaqtauna min jasadihi, walikuwa wakimkata kutoka katika mwili wake, alqit'ata, kipande kimoja, tilwa alqit'a, baada ya kipande kingine. Wahum yaquluna lahu, na wako wanamwambia, wanamkata mkono, sikio, pua, wanamwambia atuhibbu an yakuna Muhammadun makanak wa anta najin, je, wapenda Muhammad achukue nafasi yako alafu wewe uokoke? Wala upende tu hivyo, sisi tukuachie. Unasikia maneno haya ya shombo, wanamwambiaje? Je, unapenda Muhammad awe nafasi yako hii tu tunamfanyia hivi kama tunavyokufanyia wewe alafu uokoke? Unapenda hivyo? Walau hata ukipenda hivyo, si tukuachie tu, utamani tu hivyo. Fayaqulu Hubaibi akawa anasema wadimau tanzifu minhu, na damu zinamtiririka, akisema wallahi, namwapa Allah, ma uhibbu, sipendi, an akuna amina, niwe ni mwenye amani, wadia, tena mwenye usalama na utulivu, fi ahli, katika familia yangu na mke wangu na jamaa zangu, wa waladi, na watoto wangu, sipendi. Wa anna Muhammada yukhazzu bishauka, na Muhammadi anachomwa miba. Yani mimi kuliko na watoto wangu na familia yangu niko na amani na salama, alafu Muhammad yuko anachomwa miba huko tu, mwiba tu, sipendi, najisikia vibaya. Utakuja kuniambia kwamba eti Muhammad achukue nafasi yangu hii akatwekatwe viungo, hali ya kwamba mimi Muhammad huko alipo tu sintokubali mimi niwe na amani, yeye achomwe mwiba, mwiba tu mchome mtume, mimi sikubali. Haya ndo mapenzi. Masahaba walifikia daraja hiyo ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo unajua mambo yamegeuka eh? Hata akitukana wake wa Mtume, wakadhalilishwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama sahaba wa Mtume watukanwe, wadhalilishwe, wazingishiwe maneno ya uongo, midhali sisi tunapata hela, haina neno. Wameshasahau ile ukisoma katika Sura Nur zile aya zinaelezea kumuudhi Mungu na mtume na kuwaudhi waumini, ameshasahau. Kwa sababu ya nini? Kuna mzigo inatoka kwa wale ndugu zetu Wanafahamika, si ndio hivyo? Toa pesa, toa pesa. Utasema kwenye hela ni wachache. Kila siku tunatoaga mfano wa kile kisa cha Balqis. Unakumbuka? Alipoletewa barua na Nabiullahi Suleimani kwamba uje hapa mara moja umesilimu, akaitisha baraza lake lile, jamani, tumeletewa barua hapa, mnasemaje? Jamaa wakatoa ushauri, sisi tuna nguvu, tunaweza kupambana. Balqis akasema jamani, innal muluka idha dakhalu qarya afsaduha waja'alu izzata ahliha adhilla wakadhalika yafalun. Acheni masuala ya vita, ni hatari. Watukufu wanadhalikaga, wanakuwa kama kuku wameroanishwa na mvua, shekhe, wanyonge kwa wadogo kama Pilton. Sasa tunatuma zawadi. Ehe. Yeye alikuwa anaamini kwamba akituma hongo Nabii Suleimani ataacha ule ukali. Sasa bwana atapoa. Wengi wamepozwa. Ukitaka kujua kiongozi mwenye msimamo kwenye hela tu, madili haya. Madili haya wewe shekhe, ni wachache wanauruka hapo. Fedha. Labda sijaja hela wewe bwana wewe. Mtu anabadilisha maneno. Ndugu zetu hawa shasahau, wanamtukana mtume. Wanamtukana paka Mungu. Wanamtukana sahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wakeze mtume, shasahau annabiyu aula wa ummahatu wa azwajuhu ummahatuhum, shasahau. Nini fedha? Fedha hatari. Na watu basi kawaida tu. Sasa wenzetu walikuwa hawakubali kwa sababu walikuwa na imani na ikhlasi za sawa, na wenyewe walikuwa hawataki chochote katika hii dunia, walikuwa na shida na Mungu na mtume basi, ndio ilikuwa shida yao. Sisi tuna shida na hela, hiyo dini ije baadaye, lakini hela kwanza. Ndio maana tuko tayari kuuza dini kupitia vimvuli vya dini, lakini tunauza Waislamu mpaka dini tunaiuza, kwa sababu haja yetu sisi ni maisha mazuri, tubadilishe magari, tuwe na mashamba, majumba makubwa. Unafikiri tutazikwa nani? Lakini ndio huku umetia chachu ya mtume kutukanwa, mtume kudhalilishwa, maswahaba zake kama hawa tunawasoma hivi sasa hapa kutukanwa na kuonekana hawana maana yoyote kwa sababu ya mambo ya fedha. Na haya ni maneno magumu kwa watu ambao wana maslahi makubwa, na baadhi ya jamaa zetu wana mtazamo huo. Maneno hayafurahishi hata kidogo, na waweza kukuradi mara moja. Sawa sawa. Kwa sababu ni hatari, mambo yameshaharibika. Hali ni hiyo. Fayulawihu nnasu biaidihim fil fadai, watu wakiwa wanaashiria na kupunga mikono yao juu. Alfadha ni sehemu isiyokuwa na kitu, iko wazi. Kwa hapa fil hawai, yani juu hivi, wanaashiria mikono hivi. Wayataala siyahuhum, na wakinyanyua kelele zao, sauti zao za juu za kelele, wakisema aniktulu ktulu, muweni huyo. Anasema maneno gani mnamwacha? Anasema sema maneno ya ajabu ajabu hapa, muweni muweni. Thumma absara Sa'id ibn Amir Khubayba, kisha Sa'id ibn Amir alimuona Khubayb yarfa'u basarahu ila samai, akinyanyua macho yake juu, min fawqi khashaba, kutoka juu ya ule mti wa salbi wa kusulubiwa. Wayakulu, akisema Allahumma ahsihim adada, ahsa yuhsi, Allahumma ahsihim adada, Mola wadhibiti kwa idadi yao walionayo. Waqtuluhum badada, na umuue mmoja, yani waue wote. Waqtuluhum badada, waue wote. Wala tughadir minhum ahada, na usimwache yoyote, kila mmoja aloshiriki katika jambo hili Mwenyezi Mungu waangamize. Thumma lafadha anfasahu al-akhira, yani lafadha yalfidhu bimaana akhraja. Thumma lafadha anfasahu al-akhira, akatoa pumzi zake za mwisho. Wabihi, na anayo kwenye mwili wake, ma lam yastati ahadu ihsaahu, hawezi yoyote kudhibiti hisabu, min, kutokana dharabati suyufi, na mapigo ya mapanga aliyopigwa yule Hubaibi, wa taanati rimahi, na kuchomwa na mikuki. Hawa ndio maswahaba. Hii dini sisi tunaoichezea Tunaiona tu imekuja tu, umeiogota tu hapo iko hivi. Tizama masahaba walivyokufa vifo wakiwa wanatetea Uislamu, lakini jambo kubwa kuonesha namna gani walikuwa na mahaba na mapenzi makubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikubali nafsi zao zife, lakini zife zimejaa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunajibashiria vipi? Tuko wapi sisi na mapenzi ya kumpenda Mtume na Ahlul Baiti Rasulillah na kupenda maswahaba wa Mtume? Sisi leo na mapenzi yetu yamechanganyikana na unafiki mwingi sana. Tunapenda maswahaba lakini hatuwezi kuwatetea maswahaba wakati wanatukanwa huko maswahaba, wanadhalilishwa maswahaba, wanakufurishwa maswahaba hawa waliokufa katika hali hii. Kwa sababu ya nini usemi? Usemi huwezi kusema kwa sababu ushafungwa mdomo na hadia, zawadi. Unaona kama unafanya takia kwamba tunaonesha kama tuko nao lakini hatuko nao, lakini unaathiri jamii ambayo inaona kile unachokifanya hadharani. Wanaona kumbe hawa wenzetu tunaweza tu nani tukashughulika nao tu na mambo yakaenda sawa sawa. Lakini ni hatari, ni hatari kubwa sana. Dunia fupi, hata upewe miaka gani utakufa tu na utayakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa watu waliofanya kazi ya Mungu kiasi hichi, alafu wewe unataka kuonesha kwamba eti ni kawaida tu, wala haina maana, wala usikii maumivu wala uchungu, na unaona zako sawa tu. Watu wafanye yote, lakini sio kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kuwatukana wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kuwatukana masahaba. Masahaba wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi hatuwezi sisi hata kidogo kuwafikia kazi waliofanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado wanaitwa ni wanafiki, wanaitwa wanani? Kazi kubwa sana. Anasema aada Quraishun ila Makka, Makuraishi walirudi Makka baada ya kufanya tukio lile la kumua Khubayb. Wanasiyat fi zamhati alahdathi aljisam, wanasiyat, na Makuraishi walisahau fi zahmati alahdathi, kutokana na wingi wa kurindikana matukio aljisami makubwa makubwa. Walisahau nini? Walisahau Khubaiba, walimsahau Khubaib wa masra'ahu, na yale mauliwa yake, mauaji yake waliomuua, walimsahau Khubaib. Lakin alfata alyafia, lakini kijana aliyofikia umri ambao kabla hajabaleghe. Alyafia ni kijana ambao bado hajafikia, alladhi qaraba albulugha, amekaribia kubaleghe lakini bado. Wakati huo Said ibn Amr alikuwa bado kijana huyo, hajabaleghe bado. Said ibn Amr al-Jumahi, lam yaghib Khubaybun, hakutoweka Khubayb, lam yaghib Khubaybun, hakutoweka Khubayb an khatirihi, katika akili yake, katika fikra zake, katika mawazo yake, lahdhatan, hata kidogo. Kana yarahu, alikuwa akimuona, fi hulumihi, katika ndoto zake, idha nama, anapolala anaona ile sura, ile picha inamwijia. Wayarahu bikhayalihi, na anamuona kwa akili yake. Wa huwa mustayqidhu, akiwa yuko macho, yani khayali zile fikra, akiwa yuko macho inamwijia ile picha. Wayamthulu amamahu, sawa, anavuta ile picha kana kwamba yuko mbele yake. Wa huwa yusalli rak'ataihi, anasali zile rakaa zake mbili, alhadi ataini, zilizokuwa na utulivu, almutmainnataini, zilizotulia na utulivu mkubwa, amama khashabati salbi, mbele ya ule mti wa kusulubiwa. Sawa bwana. Wayasma'u, na anasikia, ranina sautihi, mvumo wa sauti yake, fi udhunaihi, katika masikio yake. Wa huwa yad'u ala Quraish, akiwa anawaombea dua ile tuliyosoma kule. Sawa, Allahumma ahsihim adada waqtuluhum badada wala tughadir minhum ahada. Sawa bana, ehe, akiwaombea Makuraishi. Fayakhsha, basi Said ibn Amr al-Jumahi anachelea, anaogopa an tasaqahu sa'iqa, isije ikamshukia yeye adhabu kama ukelele au radi au takhirra alayhi sakhara, au kuteremkiwa labda kushukiwa na jiwe kutoka juu likamwangamisha. Au takhirra alayhi sakhratun min as-samai, au kushukiwa na jiwe kutoka mbinguni. Thumma, kisha baada ya hapo, inna Khubaiba, hakika huyu Khubaib ibn Adi allama Saida, alimsomesha Said ma lam yakun ya'lamu min qablu, mambo alikuwa hayajui hapo zamani. Allamahu Khubaib alimfundisha Said ibn Amr al-Jumahi anna alhayata alhaqa, kwamba maisha ya kweli, maisha ya sawa, aqidatun, yanahitaji uwe mtu na imani sahihi, uwe na aqida. Wa jihadun fi sabili, na kufanya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ala aqida, inahitaji imani, hata almauti, paka kifo kikukute. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, waabudu Mola wako paka kifo kikukute na mwabudu Allah. Waallamahu aidha, na alimfunza tena anna al-imana ar-rasikha, kwamba imani iliyo imara, iliyojikita, iliyoweka mizizi, yafalu al-ajib, inafanya maajabu, wayasnau almujizat, na inatengeneza miujiza, maana inafanya miujiza. Waallamahu amran akhara, na alimsomesha pia jambo lingine, huwa anna rajula alladhi yuhibbuhu ashabuhu kulla hadha alhubbi innama huwa nabiyyun muayyadu min as-sama, kwamba jambo hilo ni kwamba hakika mtu huyu ambaye watu wake wanampenda mapenzi yote hayo, anna rajula alladhi, hakika mtu ambaye yuhibbuhu ashabuhu, anapendwa na masahaba zake, kulla hadha alhubbi, mapenzi yote kama haya tuliyoyaona kwa Khubayb, innama huwa nabiyyun muayyadu min as-samai, hakika huyo kweli ni nabii mwenye kutumilizwa na kupewa nguvu kutoka mbinguni. Inda dhalika, zama hizo, sharaha Allahu sadra Said bin Amir, ulifunguka moyo wa Said bin Amri ila alislam, kwenda kuukubali Uislamu. Faqama fi malai minan nas, alisimama mbele za watu. Wa a'lana bara'atahu, na akatangaza kujitakasa kwake, min athami Quraish, na madhambi waliokuwa wakiyafanya Makuraish, wa auzariha, na mizigo yake, yani makosa waliokuwa wakiyafanya ya madhambi. Wa khala'ahu, na kujivua kwake li asnamiha, na masanamu yaliyochongwa kwa miti au kwa mawe, wa authaniha, na miungu mbalimbali. Sanamu inakuwa ni kile kilichochongwa na kwa jiwe au mti, lakini authaniha inakuwa alwathanu aamu min as-sanamu, yenyewe inaenea zaidi na kusanya kila kitu, wale kuabudu jua, wale kuabudu nini, mapango. Ndio tofauti ya sanamu na alwathan. Alwathan inakuwa ni aamu zaidi min as-sanamu. Ndio pamoja. Akajivua wadukhulahu fi dini llahi, na kuingia kwake katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua kuna wakati unaona unamkomesha mtu, labda kumtolea maneno mabaya, kumkomoa kwa kumwadhibu, lakini kumbe ndio unamtangaza na unafanya wengine wamwamini. Yaani ile vile Uislamu unapotukanwa na unapotolewa maneno mabaya, ndio watu wanataka kuusoma Uislamu ni kitu gani?
Hebu ngoja tukisome. Anaingia kwenye Uislamu. Sasa kumbe ile hali Khubayb aliyoifanya pale iliathiri watu. Ilimwathiri nani? Said ibn Amri al-Jumahi aliathirika. Sema hapana, haiwezekani. Hii ni dini ya sawa. Hajara Said ibn Amri ila al-Madina, alihama Said ibn Amri kuhamia Madina. Walazima Rasulullah salawatullahi alayhi, na alilazimiana na Mtume akashikana naye. Washahida mau Khaybara, akashuhudia pamoja naye vita vya Khaybar. Wama baadaha min alghazawati, na yaliyokuwa baada ya hapo katika vita mbalimbali. Walamma intaqala an-nabiyyu al-karimu, pindi alipohama Mtume sallama ila jiwari rabbihi, kwenda karibu na Mola wake, wa huwa radhi anhu, akiwa yuko radhi na Said ibn Amr, Mtume akiwa yuko radhi na Said ibn Amr radhiallahu anhu. Dhalla min ba'dihi, aliendelea baada ya Mtume, saifa kuwa ni upanga, maslula wenye kunyanyuliwa, mkali wenye kupambana, fi aidi khalifataihi, katika mbele ya ukhalifa fi aidi khalifataihi, mbele ya makhalifa zake wawili Mtume sallama ambao ni Abi Bakari wa Umara. Waasha mathalan faridan, aliishi kwa mfano wa kipekee kabisa. Fadhan lilmu'min, akiwa ni mu'min wa kipekee. Farida na fadha ni maana moja. Salatu jamaati afdalu min salati alfadhi, mnakumbuka hii hadithi, bi 27 daraja. Kwa farida na fadha ni maana moja ya kipekee, kujitenga kwa sifa nzuri. Alladhi ishtara al-akhirata bidunya, ambaye alinunua akhira kwa kuiacha dunia, kwa kuiuza dunia. Wa athara mardata Allahi, na akatosheka, kwa maana akafadhilisha kupata radhi za Mwenyezi Mungu, wa thawabahu, na malipo yake ya kiakhira, thawabu yani, ala sairi raghabati nafsi, kuliko baki ya matakwa ya nafsi, mapendekezo ya nafsi, wa shahawati aljasad, na matamanio ya mwili. Wa kana khalifata Rasulillahi sallama, walikuwa makhalifa wawili wa Mtume ambao Abu Bakar radhiallahu anhu wa Umar radhiallahu anhu, yaarifani li Saidi, wakimtambua Said ibn Amri sidiqahu, ukweli wake, wa taqwahu, na uchamungu wake. Masahaba hao walikiri kwamba Said ibn Amri al-Jumahi ni mtu mkweli na ni mtu mcha Mungu. Wayastami'ani ila nushihi, na walikuwa wakisikiliza mno nasaha zake, yani Saidina Abubakar radhiallahu anhu na Saidina Umar radhiallahu anhu walikuwa wakisikiliza mno nasaha za Said ibn Amr al-Jumahi. Wayusikhani, na wakisikiliza vizuri sana, ila kaulihi, kauli zake. Hapa inachukuliwa moja katika nasaha aliyoitoa Said ibn Amri kumpa Saidina Umar. Siku Saidina Umar alipotawadha kuwa khalifa baada ya kufariki Saidina Abubakar radhiallahu anhu, dakhala ala Umar ibn al-Khattab fi awwal khilafatihi, aliingia Said ibn Amri kwa Saidina Umar mwanzo wa ukhalifa wake. Faqala, akafika anasema, ya Umaru, ewe Umar, usika an takhsha Allaha fi nnasi, ninakuhusia umche Allah katika jamii yako hii unaiongoza, kwa watu wako, umche Allah, mwogope Allah. Wala takhsha nnasa, lakini usiwaogope watu, fillah, katika kufanya jambo la Allah. Mambo ni mawili tu, mwogope Allah katika kuongoza watu na usiogope watu katika kufanya jambo la nani? La Allah. Leo watu baadhi ya wengi katika sisi ni kwamba tunashindwa kusema haki na kuipitisha haki kwa kuogopa watu tu, kwa maslahi yako binafsi.
Nikisema hapa huyu tajiri atanifukuza msikitini, inabidi unyuti tu, utafanyaje? Akamuhusia mausia mengine, akamwambia wa alla yukhalifa qawluka fi'laka fa inna khaira alqawli ma saddaqahu alfi'lu. Ehe, maneno yako yasitofautiane na vitendo vyako. Hili limetukuta hili, matendo yetu yako mbali kabisa, yani maneno yetu yako mbali na vitendo, sivyo? Ataamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba fala taqilun. Yani lima taquluna ma la taf'alun, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Sasa huyu bwana Said ibn Amr al-Jumahi anamuhusia Saidna Umar. Alhamdulillah, wenzetu walikuwa wanapata watu hata wa kuwahusia. Viongozi wengi baadhi yao hawana watu wa kweli wa kuwaambia ukweli, wa kuwahusia. Na bahati nzuri akipatikana hata huyo wa kumwambia kiongozi ukweli, ndio anageuka kuwa ni adui. Anageuka kuwa nani? Adui. Na unaona unanifatafata eh? Unakitamani chichao, subiri nife. Kwa sababu tu umemwambia ukweli. Subiri nife bana. Wewe vipi? Ha? Hasadi tu umeanza hasadi wewe. Hasadi wewe. Mtu mbaya sana huyu. Toka hapa nenda kuambia wafuasi wake. Mtu mbaya sana yule. Kuja kuniambia ukweli. Kwani asiniambie uongo? Kuja kuniambia ukweli mimi. Yaani watu hawataki kuambia tena. Hawataki kuambia ukweli. Hali ni mbaya. Ambia wa alla yukhalifa qawluka fi'laka. Vitendo vyako, kauli zako zisitofautiane na vitendo vyako. Fa inna khaira alqawli, bora ya maneno, ma ni yale ambayo saddaqahu alfi'lu, yanayosadikishwa na vitendo. Nafuu usiseme lakini fanya, kuliko kusema alafu usifanye. Ya Umaru, ewe Umar, aqimu wajhaka, tizama vizuri, liman wallaka Allahu amrahu, kwa yule aliyokutawalisha jambo lake ambao ni Allah au mtume. Min baidi almuslimina kawa wa qaribihim, kuwa karibu na Waislamu wa mbali, wa qaribihim, na uwe karibu na Waislamu pia wa karibu, yani Waislamu wa mbali uwe nao karibu na Waislamu wa mbali uwe nao, Waislamu wa mbali uwe nao na Waislamu wa karibu uwe nao. Ndio maana yake. Yani aqimu wajhaka, tizama vizuri katika kuongoza kwako. Liman wallaka Allahu amrahu, kwa yule aliyokutawalisha ambao ni Mwenyezi Mungu, jambo lake, jukumu lake, dini yake. Sawa. Min baidi almuslimina, kwa Waislamu wa mbali, wa qaribihim, na Waislamu wa karibu. Hapa ukitizama vizuri katika haya maneno, mashehe wengi tunaishia mjini, harakati zetu zote ni mjini tu. Lakini usia wa Said ibn Amr al-Jumahi kwamba ukishakuwa kiongozi wa mbali vijijini kule ni wa kwako na wa karibu ni wa kwako. Sawa. Bahati mbaya ni wachache wanaojitoa kwenda vijijini huko. Mashekhe wanaokwenda vijijini kufanya kazi. Sisi tunaosha sura mjini tu mzee. Sisi ni mashehe wa town tu. Sasa tunajenga msikiti hapa mjini, lakini tunajenga madrasa hapa mjini, lakini huko vijijini kuna dini huko. Sasa mbona alishia kuishia mjini tu? Umekuwaje bwana? Kwa usia mzito huu. Hapa tunakamatwa wengi kwa maneno haya. Wa ahibba lahum, lakini uwapende watu wako, wale raia unaowaongoza. Ma tuhibbu linafsika, kwa kile unachokipenda katika nafsi yako, wa ahli baitika, na watu wa nyumbani kwako. Wakraha lahum, na uchukie kwa wao wasipate madhara, matatizo. Ma takrahu linafsika, kwa yale yale unayochukia yasikufike wewe katika nafsi yako, wa ahli baitika, na watu wa nyumbani kwako. Wa khudhil ghamarati, na ingia kwenye majanga, kwenye matatizo, ila alhaqi, katika kuifata haki. Yani hivi, kubali kuingia kwenye matatizo kwa kuwa tu wewe unasimamia haki, kwa sababu kusimamia haki ni kuingia kwenye matatizo. Watu wengi walisema ukweli wakaingia kwenye matatizo kama haya tunayasema, yanakuingiza kwenye matatizo.
Tokea watu wakakushambulia vibaya mno. Wewe tulazimisha vipi bwana? Sisi tunataka umoja feki huu. Huu. Wewe kwa tukana maswahaba umo umo. Kwa lani wa maswahaba umo umo. Tunataka huo ushirikiano wa namna hiyo. Japo ni feki lakini tunataka hivyo hivyo. Sasa bwana. Sasa hiyo ni haki lakini unakuingiza kwenye nini? Kwenye matatizo. Kuwalani maswahaba wakeze mtume kutukana. Sasa bwana. Sawa? Wakeze mtume sallallahu alayhi wasallam wanadhalilishwa, wanatukana. Sawa tu. Kitu kimoja, hamna neno. Sawa. Lakini kila mmoja afanye ya kwake. Kila mmoja afanye ya kwake. Umoja tutakubaliana, lakini sasa kila mmoja ashughulike na lake. Umoja mzuri. Lakini ukisema hayo unajiingiza kwenye matatizo. Wa khudhil ghamarati, na ingia katika matatizo, ila alhaqi, katika kuendea haki, kuisema haki, kuisema kweli. Wala takhafi llahi lawmata laimi, lakini usihofu katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu lawama ya mwenye kulaumu. Usihofu, usiogope kwa ajili ya Mwenyezi Mungu lawama ya mwenye kulaumu. Faqala Umar, Umar akasema, wa man yastati'u dhalika ya Sa'idu, nani ataliweza hilo? Faqala, akasema, yastati'uhu rajulun mithluka, ataliweza hilo mtu mfano wako, mimman wallahu Allahu amra ummati Muhammad, katika wale ambao waliotawalishwa jambo la kusimamia dini ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa, kusimamia umma, jambo la ummati Muhammad, ambao dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuachia hapa. Walaisa bainahu wa baina Allahi ahadun, na mtu huyo akawa ni yeye na Mungu tu, hakuna mtu pita kati katikati ataweza kuyafanya hayo. Lakini shaka ukishakubali kuingiza watu katikati hapo, hutosema haki kwa sababu kuna wasta katikati hapo. Utakufika kwa jana unagoma, huyu si ndio ananipaga hela huyu. Lakini ndio katika wale sasa wanamshambulia Mtume, wanamshambulia wakeze Mtume, wanashambulia maswahaba wazi wazi. Sasa bwana. Sasa tasema nikisema tutaonekana nimevunja ule ushirikiano feki. Sawa sawa. Kila kaza zangu kimya. Kwa hiyo ataweza mtu yule ambaye hakuna baina yake yeye na Allah mtu kati, ni yeye na Mungu. Sababu anajua leo nipo, kesho nakufa na hakuna kuja kunisaidia, ni mimi na amali zangu. Sawa sawa.
Mimi nishakuona.
Tulia kwanza mpaka nimalize hapa. Unaenda wapi? Asubuhi alfajiri unaenda wapi kichwa kibovu? Vichwa kimbia kimbia. Kaa hapo pate usikie darasa. Mchezo. Fanya kazi hapa. Aha. Wapi tupo?
Inda dhalika daa Umar.
Inda dhalika, wakati huo sasa, daa Umar ibn al-Khattab Saida ila muazaratihi. Azara yuaziru bimaana saada, saada yusaidu. Sawa bana. Akamwita Umar, akamwita Said ila muazarati, kumsaidia. Wakala, akamwambia hivi, ya Said, ewe Said, inna, hakika sisi, muwalluka ala ahli Himsa, tunakutawalisha uwe kiongozi, raisi wa watu wa mji wa Himsa. Faqala, akasema Said kumwambia Sayyidina Umar, ya Umar, nashatuka Allah, nakuomba kwa Mwenyezi Mungu au nakuapia kwa Mwenyezi Mungu, alla taftinani, usinifitini. Uongozi ni fitna, naomba usinifitini, kwa sababu uongozi ni nini? Ni fitna. Kwanza kuna vitu viwili tunajifunza hapa. Sayyidina Umar alipopewa yale maneno sasa bwana ya usia na huyu bwana nani, Sayyidina Umar alimuona huyu bwana Said ibn Amr ni mtu anaofaa, kwa sababu katoa maneno ya busara, akamweka, akamwona ampe nafasi. Lakini sisi leo ukimfata mtawala kiongozi wako, ukimweleza ukweli ndio anakutenga na kukutoa na uenda hata uchawi akakupiga. Sawa? Hata uchawi anaweza kukuroga kama anao, akakupiga na uchawi. Au anaenda kununua, au anaenda kutafuta, au anaenda kwa waganga, kwa shirikina kupiga. Wenzetu walikuwa wakimuona mtu mkweli anasema ukweli na ahofu katika kusema ukweli, huwa ndo anawasogeza karibu, kama hapa tumeona anamsogeza karibu, bwana nikupe unisaidie kazi, wewe unanifaa. Lakini sisi hawa wa kweli ndio tunawakimbiza hawa, hatuwataki, tunawachukia hawa.
Tunaona hawafai kwa sababu wanatuambia ukweli. Tunataka sisi tuzungukwe na wale wanafiki. Akiwa karibu na wewe anakusema, anakusifu. Akiwa nje na wewe anakusema vibaya. Ndio tunataka watu wa namna hiyo. Ndio maana baadhi ya viongozi wengi wamefeli, sio wachache, wengi wamefeli kwa sababu wanazungukwa na watu wanafiki sana, maneno ya uongo mengi sana, lakini hayuko tayari kumweleza kiongozi wake ukweli. Anahofia nikimweleza ukweli akaka nafasi niko nako natolewa muda wowote. Na yeye hana kazi, kazi yake anapiga mizinga pale pale kwenye ule msikiti aliowekwa pale, ndio maisha yake yako pale kwenye ule msikiti. Sasa hapa ni kumsifu shekhe mwanzo mwisho, hamna kuambiana ukweli. Lakini wewe unasema ukweli wa Mungu, unasema ukweli wa mtu wewe. Wewe unasema haki ya Allah. Haya, hilo ni tatizo. Mtakwenda kuyakuta mbele ya safari. Sasa jambo la pili lingine, huyu bwana anamwambia Omar, Sayyidina Omar, ya Umar, nashatuka Allah, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, alla taftinani, usinifitini. Ni kweli uongozi ni fitna duniani na ni fitna akhera pia. Kwa mtu ambaye hakuushika uongozi vizuri inavyostahiki kwa kuchunga haki ya Allah na mtume wake, uongozi kwako ni fitna kubwa sana duniani na akhera ni mazito zaidi. Huu uongozi tunaupigania huu, tunaoutaka usiku na mchana, tunakwenda kwa waganga na washirikina, mradi tuwe imamu wa msikiti, mradi tuwe shekhe wa mkoa, mradi tuwe shekhe wa kata, mradi uwe shekhe wa wilaya, mradi unataka uwe kadhi, sijui unataka uwe nani. Kwa uchawi, ujue uongozi ni fitna. Wacha Mungu walikuwa na uopa. Tunamsikia sahaba huyu anafanyaje? Anasema usinifitini. Sasa mtu anakimbilia fitna. Uongozi ni fitna, na tutaona kwamba uongozi ni nini? Ni fitna. Ni kazi kubwa uongozi, sio kitu cha kugombania, sio kitu cha kukimbilia. Ni mazito mbele ya Allah, ni mazito hapa hapa duniani. Faghadiba Umaru, Umar akakasirika, wakala akasema, waihakum, kitu gani jamani? Kitu gani hiki jamani mnanifanyia? Wada'tum hadha al-amra, mmeliweka jambo hili la uongozi, fi unuqi, katika shingo langu, katika mabega yangu. Thumma takhallaitum anni, kisha mnanikimbia, mnaniachia mwenyewe. Haiwezekani, lazima tusaidiane. Wallahi la adauka, namwapia Mungu siwezi kukuacha. Uongozi huwa unakujaga, tunafunzwa hapa, uongozi huwa unakuja wenyewe, sio wewe ukimbilie, sio utafute kwa njia, kwa rushwa, kwa fitna, kuandaa makundi, kuandaa fitna, eti unataka uongozi tu. Uongozi unakujaga wenyewe. Tizama bwana anaukataa, sasa ndio bwana anamwambia sikiliza, wallahi la adauka, sitokuacha, lazima uwe kiongozi. Huo ndio uongozi sahihi huo sasa huo, sababu wewe unaukataa wenyewe unakufuata, sio wa kukimbilia wewe. Huo sio uongozi, hiyo ni fitina umeenda kuifuata. Thumma wallahu ala alhimsa, kisha akamtawadha kuwa ni kiongozi wa Himsa. Lakini huyu Said alikuwa ni katika watu wakawa ida, katika wale maskini walikuwa maskini zama hizo, watu wote mafakiri walikuwa wanakula kupitia benki Baitul Mali. Sawa, walikuwa wanaenda kuchukua pesa katika Baitul Mali. Alhamdulillah, mafua makali. Wanaenda kuchukua pesa kila mwisho wa mwezi, wanachukua pesa kwenye nini? Waona huko, kwa sababu alikuwa ni fakiri. Sasa wale na yeye alikuwa katika mgao ule wa kugawiwa Waislamu wale mafakiri. Tazameni Uislamu wa zamani, kulikuwa kuna benki ya kusaidia maskini. Benki leo kuna benki za kuwafirishi maskini, zinakuja kwa njia ya mkopo, kwamba tunawawezesha, kumbe ndio mnaenda kufirishika. Sasa zamani kule Uislamu walikuwa kuna benki, hiyo benki Baitul Mal kazi yake ni kuwasaidia maskini, sio kuwaangamiza maskini. Sio pamoja? Aha. Sasa huyu ni katika wale pia walikuwa wanafanyaje?
Watu wa kawaida tu maskini wanapata pesa kutoka Baitul Mali. Sasa alipopewa utawala sasa, thumma wallahu ala Himsa, akapewa utawala wa mji wa Himsa. Waqala, Saidna Umar akamwambia, ala nafridu laka rizqa, je, tukupe posho, tukuzidishie posho, yani mshahara, kupe mshahara. Qala, akasema, wama afalu bihi, ni ufanyie nini huo mshahara? Ya amira almu'minin, unataka kunipa mshahara kufanya kazi ya dini, ni ufanyie nini? Fa inna atai, kwani kile ninachopewa mimi, kipawa changu mimi ninachopewa, min baitil mali, kutoka katika baitil mali, benki ya Kiislamu, yazidu an hajati, ni kingi kinazidia hata mahitaji yangu. Wala sitaki unipe chochote. Wewe utakataa? Unataka kupewa hela wewe, utakataa wewe? Ona sasa. Thumma madha ila Himsa, akaondoka zake kwenda Himsa. Sawa. Wama huwa illa qalilun, haikupita kutokana na yeye kuwa ametoweka kwenda huko Himsa isipokuwa muda mchache. Hata wafada ala amiri almu'minina, wafada yafidu, akaijiwa na ugeni kwa kikundi cha ugeni, kikundi cha ugeni, ala amiri almu'minina, kwa amiri wa Waislam. Wakafika kwa Sayyidina Umar pale watu wao, baadhi man yathiqu bihim, ni katika baadhi ya watu wanawaamini mno, min ahli Himsa, katika watu wa Himsa. Faqala lahum, Sayyidina Umar akawaambia wale wageni waliomfikia pale, uktubu li asmaa fuqaraikum, niandikieni mimi majina ya mafakiri zenu, hata asudda hajatahum, ili niweze kumaliza shida zao walizonazo, niweze kuziziba, kuzizuia zile shida walizonazo. Kama milango ya shida imefunguka niifunge, kwa maana niwakamilishie mahitaji yao, niwaondolee shida zao. Farafau kitaba, wakaandika wakampa kitabu ile barua. Faidha fihi, kidogo ghafla ndani ya ile barua waliandika ile majina ya mafukara, wameandika fulani wa fulani, kuna fulani na fulani, wakamtaja wa Said ibn Amr, na Said ibn Amr yule kiongozi wao. Saidna Umar akashangaa, kwa sababu ni vitu vya kushangaza kwa kweli. Leo mkimkabidhi mtu mkoa, unampa wake ni mwaka mmoja tu miwili, anabadilisha magari, anajenga nyumba za siri siri, sawa sawa. Muda mfupi tu ana majumba ya siri siri, ana mabiashara ya siri siri, mashamba ya siri siri kwa hela za dini. Sawa bwana. Sasa Saidna Umar akashangaa. Waqala faqala wa man Sa'id ibn Amir, ni nani huyu Sa'id ibn Amir? Nani mnamkusudia huyu Sa'id ibn Amir ni nani? Faqalu amiruna, ni shekhe wetu, raisi wetu, kiongozi wetu. Saidna Umar akasema amirukum faqirun, hivi ni kweli amiri wenu ni fakiri? Kwa sababu ni kitu cha kushangaza, ni viongozi wachache wacha Mungu wa namna hii. Wewe unampa tu ni mwaka mmoja tu, yaani imamu wa msikiti unampa tu ni muda mfupi, ana pikipiki tatu, ana nyumba nne. Sasa imamu huyo muda mfupi tu, fanya mchezo wewe, akale wapi bwana? Analia humo humo, tutajuana akhera. Tutaenda huko kwa akhera bila safari. Mimi ngoja nitengeneze maisha ya watoto wangu hapa hapa. Ndio maana watu wanauana kwa hivyo hizo mimbari, huo uongozi, kwa sababu ni sehemu watu wanapata maisha kwenye dini, na sio tatizo kupata maisha kwenye dini kwa kufata utaratibu, sio kwa wizi, kuiba. Hii dini tumesoma sisi katika Nurul Yaqin, kitabu cha Sheikh Muhammad Al-Khudari. Watu wamejitolea, hii dini imekwenda mbele kwa sababu ya watu walitoa mali zao. Sasa dini haiendi mbele kwa sababu si ndio tunatoa kwa hiyo dini tunapeleka kwenye matumbo yetu. Sasa dini itaenda mbele, itarudi nyuma? Qalu na'am, wakasema ndio. Wa wallahi, na tunamwapa Allah, innahu latamurru alayhi al-ayyamu tiwalu, yanampitia yeye masiku marefu mengi.
Wala yuqadu fi baitihi narun, hakuwashwi kwenye nyumba yake moto. Wanakula tutende vitu vikavukavu tu basi, papapikwi, hali mbaya. Fabaka Umar, Umar akalia, hata ballalat dumuuhu lihiyatahu, machozi yakaroweka nguo, nywele za, yani ndevu zake zikarowana kwa machozi. Thumma amada ila 1000 dinar, akaelekea katika 1000 dinari kuzichukua. Fajaalaha fi surratin, akaziweka katika mfuko. Waqala, akasema, iqra'u alayhi salama minni, nifikishieni salamu kutoka kwangu. Waqulu lahu, na mumwambie, batha ilaika amirul mu'minina bihadha almal, amekutumia wewe amirul mu'minina pesa hii, litastaina bihi, ili ipate utumie kama msaada pesa hiyo, ala qadai hajatika, katika kukamilisha mahitaji yako. Jaa alwafdu, kikundi kile cha ugeni kikaja kutoka kwa Saidna Umar, li Said, kikaja kwa Said bisurra, na ule mfuko wakamkabidhi. Fanadhara ilaiha Said ibn Umar Amr al-Jumahi akazitizama zile pesa, ule mfuko. Faidha hiya dananir, akaona kuna hela. Fajala yubiiduha, akaanza kuzitupa na kukaa nazo mbali. Yubiiduha anhu, akiziepuka, kikaa nazo mbali. Wa huwa yakulu, akisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kaannama, kana kwamba nazalat bihi nazila, ameshukiwa na msiba, au halla bisahatihi, au amefikiwa pale alipokuwa amekaa, khatbun, na jambo zito au janga kubwa. Fahabbat zawjatuhu, akakurupuka mke wake, madhuuratan, akiwa anaogopa. Waqalat, akasema, ma sha'anuk ya Said, una jambo gani? Amata amirul mu'minina, amirul mu'minina amekufa. Qala bal a'zam min dhalik, ni jambo kubwa kuliko hata ile kufa amirul mu'minin. Qalat ausiba almuslimuna fi waqa, Waislamu wamekufa huko kwenye vita. Qala bal a'zamu min dhalik, bali ni jambo kubwa kuliko hilo. Haya, wewe una uchamunguo, unaletewa hela afu unasema qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Una uwezo wa kusema hivi? Leo watu wanahongwa mapesa mengi.
Bisahati unasema Bisahati.
Nini? Bisahatihi, katika eneo alikuwa amekaa uwanja, yani kama ni uwani au sehemu hivi.
Sheikh lakum madhuratan.
Kuoga, kwa mwenye kuogopa, hofu. Sawa bwana. Qalat, akasema wama a'dham min dhalika, ni mambo jambo gani kubwa kuliko hayo tumeyasema? Qala, akasema dakhalat alayya dunya, imeingia kwangu mimi dunia, litufsida akhirati, kwa ajili ya kutaka kuharibu akhira yangu. Hela hiyo. Sawa. Wahallat alfitnatu fi baiti, na imefika fitna katika nyumba yangu. Qalat, akasema yule mama, takhallas minha, jiepushe nayo. Takhallas minha, jiepushe nayo. Wahia, naye mke wake, la tajri, hajui, min amri dananiri shay, hajui kama kuna mambo ya mzigo, ni mambo ya hela. Qala, akasema Said ibn Amir al-Jumahi, awatuini nani ala dhalika, awatuini nani ala dhalika, je, upo tayari kunisaidia juu ya hilo? Qalat na'am, sema ndio nitakusaidia. Fa akhadha dananira, akachukua zile pesa, fajaalaha, akaziweka fi surari, katika tumifuko fuko mbalimbali, yani tumifuko twingi twingi. Thumma wazaaha, kisha akazigawa ala alfuqarai almuslimin, katika mafukara wa Kiislamu. Yenye fukara lakini bado anawagawia wengine. Lam yamdhi ala dhalika tawilu waqtin, haikupita baada ya tukio hilo muda mrefu, hata ata Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, mpaka ikawa ameenda Umar ibn al-Khattab katika diara Sham, katika miji ya Sham, yatafaqadu ahwalaha, akikagua hali za watu wake. Kiongozi ifikie wakati unatembelea vijiji vyote ambavyo wewe ndio masuhulia Ukakague hali za watu huko, vipi wanafungishaje ndoa, vipi wanazikaje, vipi wanaswali, vipi wanasimamia mirathi, vipi wanasimamia masuhulia mbalimbali. Sio unaishia sheka kwenye misikiti ya feni tunaishi vijijini, weshe wa mjini tu. Hamna. Alikuwa anatembelea kukagua hali, na wallahi viongozi wakitembelea vijijini waumini huwa wanafurahi mno. Tunaona kazi anayoifanya shekhe wa mkoa, shekhe wetu Shekhe Ismail hafidhahullahu wa raahu, Sheikh Ismail Habib Makusani anafanya kazi kubwa vijijini huko, anajenga misikiti, anachimba visima, anasaidia watu wasiojiweza huko vijijini, wanapewa nguo, wanapewa makanzu. Ndio Uislamu unataka hivyo. Allah amuongoze na ampe kheri na baraka. Akaenda kukagua hali zao. Falamma nazala bihimsa, alipofika Himsa sehemu hiyo, wakanat tudaa alkuwaifa wa huwa tasghiri lilkufa, ilikuwa inaitwa Kuwaifa kwa tasghiri ya Kufa, wa tashbihu lilhimsa, sawa na ikifanyiwa tashbihi kufanishwa na Himsa biha likathrati shakwa ahliha, kwa ule wingi wa mashtaka ya watu wake, min umalihim, kutokana na viongozi wao, kwa wanashtaki sana, wa ulatihim, na watawala wao, kama kana yafalu ahlu Kufa, kama walivyokuwa wanafanya watu wa Kufa. Kwa hiyo iliitwa hii Himsa, ilifananishwa na Kufa kwa sababu ya mashtaka, sawa, ikaitwa Kuwaifa. Falamma nazala biha, pindi alipofika katika mji wa Himsa au Kuwaifa, laqiyahu ahluha lisalami alayhi, akakutana na watu wake kwa ajili ya kuwasalimia. Faqala, akasema, kaifa wajadtum amirakum, mnamuonaje, mnampataje amiri wenu, kiongozi wenu yukoje? Kiongozi ukifika, wewe si ndio kiongozi mkuu, unawauliza wale raia, kiongozi wenu vipi huyu, anaendesha vipi? Utasikia madude hapo hata hujapata kuyasikia. Fashakauhu ilaihi, wakamshtakia kwamba huyu bwana Said ibn Umar, Said ibn Amr al-Jumahi huyu ana matatizo. Wadhakaru arba min afalihi, wakataja vitu vinne katika matendo yake na ucha Mungu wake wote, lakini bado watu hawakosi lawama. Tulisema, alisema kwamba uongozi ni nini? Ni fitna. Kuwa mcha Mungu utakavyojua, kuwa mwadilifu utakavyojua, lala na njaa, usiibe, lakini watu watafanyaje? Sasa watu wangesema sasa ya nini? Nafuu tuibe sasa tuseme vizuri. Ndio watu wameamua zao kuwa majambazi kwenye misikiti, kwenye mataasisi walionayo, umegeuka kuwa majambazi wakubwa kabisa. Wanaiba sana. Nafuu mtu tuseme, lakini tunaiba. Sawa bana. Wamekubali lao baadhi, lakini sio wote. Nafuu bwana hivyo. Tuseme kwa tunakula. Tutajuana na Mungu kwa akhera. Kullu wahidi minha, kila moja katika yale matatizo manne, a'dhamu min al-akhari, ni kubwa kuliko lingine. Qala Umar, Umar akasema, fajama'tu bainahu wa bainahum, nikawakusanya baina yake yeye na wao. Kaeni hapa, kiongozi wenu hapa na wale raia pale. Ujasiri mkubwa sana. Wada'autu Allah, nikamuomba Mwenyezi Mungu. Sayyidina Umar anasema nikamuomba Allah alla yukhayiba dhanni, asipotoze dhana yangu, isiende kombo dhana yangu, fihi, ndani yake yeye kiongozi wangu Said ibn Amr Jumah. Qala Umar, faqad kuntu adhima thiqati bihi, nilikuwa ni mwenye kumwamini mno. Na hapa utaona walikusanywa wote, sio wale mambo ya kupanga panga tu. Ewa nikusanyie watu, nataka niwaulize mambo yako yanaendaje. Sheikh atachukua pambe wote wake wote wa kumsifia. Ni sifa kwa kweli ni kiongozi. Kusanya wote, njooni hapa. Mnasemaje kuhusu kiongozi wenu? Usikilize maneno hapa. Akawakusanya basi akawaambia haya. Falamma asbahu indi, pindi walipokuwa kwangu mimi, hum wao, wa amiruhum, na kiongozi wao, kultu, nikasema, ma tashkuna min amirikum, mnashtakia nini kwa amiri wenu? Mashtaka gani? Qalu, wakasema, la yakhruju ilaina hatta yataala naharu, huyu bwana huwa hatutokei sisi kutuijia raia wake mpaka mchana huo umeshachomoza kabisa.
Fakultu, nikasema, wama takulu fi dhalika ya Said, unasemaje Said? Wanasema bado huji mpaka uwe mchana umechomoza kabisa. Fasakata qalila, Said ibn Amir al-Jumahi akakaa kimya kidogo. Thumma qala, kisha akasema, wallahi, namwapa Mungu, inni kuntu akrahu, mimi nilikuwa sioni vizuri, nilikuwa nachukia, an aqula dhalika, kuyasema hayo, ama wa innahu la budda minhu, ama imekuwa hakuna namna kulikwepa hilo, lazima niseme. Fa innahu laysa li ahli, mambo yalivyo mimi sina, laysa li ahli khadim, katika familia yangu mimi sina mfanyakazi. Fa aqumu fi kulli sabahi, kwa hiyo mimi ndio naamka kila asubuhi mapema. Fa ajinu lahum ajinahum, na wakandia ngano yao, yani naumua ngano yao, naandaa ngano yani na saga yani naitwanga, nikisha itwanga vizuri, thumma atarayathu qalila, kisha naisubiri kidogo, hata yahtamira, paka iumke. Ikishaumka, thumma akhbizu lahum, kisha nawapikia mikate, naoka mikate. Kisha thumma atawadha wa akhruju linnasi, kisha natawadha ndo natoka kuwatokea watu. Leo shehe ukipika utaonekana matatizo, kalishwa limbwata, kalishwa limbwata. Wakati Mtume mwenyewe alikuwa anaingia jikoni kuwasaidia wake zake. Qultu, nikasema, wama taqulu fi dhalika ya qalu, wakasema, qala Umar faqultu lahum wama tashkuna minhu aidha. Haya, je jamani, nimesikia hoja yake hiyo, pokesha ijibu. Hana mfanyakazi, anasaidia familia yake, ndo anatoka kuja kwenu. Unasemaje, mnasemaje kuhusu jambo lingine, mnashtakia nini? Wakasema innahu la yujibu ahada bilail, huyu jamaa ukimuita usiku haitiki, yani hamuitikii yoyote usiku, ita utakavyoita. Qultu, nikasema, wama taqulu fi dhalika ya Said, unasemaje katika hilo ya Said? Qala, akasema, inni wallahi, mimi namwapa Mungu, kuntu akrahu an u'lina hadha aidha, nilikuwa sipendi kulitangaza hili pia. Fa ana mimi qad ja'altu an-nahara lahum, nimeufanya mchana ni kwa wao, wallailu lillahi azza wa jalla, na usiku ni kwa ajili ya Allah, na mwabudu Allah, siongee na mtu. Mchana nawatumikia wao, usiku namtumikia Mungu. Qultu, nikasema, wama tashkuna minhu aidha, mnashtakia nini tena jambo lingine? Qalu, wakasema, innahu la yakhruju ilaina yawman fi shahr, huyu bwana katika mwezi mmoja kuna siku hatoki, katika mwezi ipo siku hatoki, siku moja hatoki, yani kila katika mwezi, yani kuna siku hatoki. Qultu, tukasema, nikasema, wama hadha ya Said, na ni kitu gani hichi tena ya Said? Qala, akasema, laysa li khadim ya amira almu'minin, nilisema mimi sina mfanyakazi ya amir. Walaysa indi thiyabun ghairu allati alayya, na sina mimi nguo zaidi ya hii nilionayo. Fa ana aghsiluha fi shahri marratan, mimi naifua hii nguo kwa mwezi mara moja. Wa antadhiruha, na naisubiri hata tajifa, mpaka itapokauka. Thumma akhruja ilaihim, kisha ndio nawatokea, fi akhiri nahari, mwisho kabisa jioni jioni. Thumma qultu, kisha nikasema, wama tashkuna minhu aidha, mnashtakia nini tena? Qalu, akasema, tusibuhu min hini ila akhar ghashia, anapatwa muda fulani fulani hivi kuzimia. Fayaghibu amman fi majlisihi, wanatoweka wote waliokuwa katika kikao chake, wanamwacha pale kwa sababu anapoteza fahamu. Faqultu wama hadha ya Said, na hii mambo ya kuzimia umeyatoa wapi tena, ni kitu gani hichi? Faqala, akasema, shahidtu masra Khubayb, nilishuhudia kifo walivyomuua Makuraishi Khubayb ibn Adi, wa ana mushrikun, na mimi zama hizo ni kijana mdogo sijabale, nilikuwa bado ni mshirikina. Wa raaitu Quraisha, nikawaona Makuraishi, tuqatiu jasadahu, wanakata kiwiliwili cha Khubayb, wa hiya taqulu lahu, na yuko wa hiya taqulu lahu, na wale Makuraishi wako wanamwambia Khubayb, atuhibbu an yakuna Muhammadu makanaka wa anta naj, je, wapenda Muhammad awe nafasi yako hii anakatwakatwa viungo wewe uokoke? Fayaqulu, akawa anasema, wallahi ma uhibbu an akuna aminan fi ahli wa waladi, sipendi niwe ni mtu katika amani katika familia yangu, mke wangu na watoto. Wa anna Muhammada tashukuhu shauka, na Muhammad akiwa anachomwa miba. Wa inni wallahi, na mimi namwapa Mungu, ma dhakatu dhalika alyawma, ninapokumbuka ile siku, wa kaifa anni taraktu nusratahu, Ilikuwaje mimi nikaacha kumnusuru? Ilikuwaje mimi nikaacha kumsaidia? Illa dhanantu, isipokuwa mimi nadhani anna Allah la yaghfiru li, kwamba Mungu hatonisamehe. Nikikumbuka ile siku wa asabatani tilka alghashia, ndio napatwa na kule kuzimia. Tizama, wewe ushakuzimia kwa kuacha kusali, yani ukakumbuka ile siku ambayo swala haukuswali ukazimia. Ah, ya Allah, itakuwaje kwa Mungu kazimia tu? Au zile hela unazoiba kila siku kupitia mgongo wa dini, unasema jamani, nimeiba sana, sasa ukazimia. Mwenzetu huyu alikuwa kwanza hata kubalehe bado, sawa, na alikuwa bado ni mshirikina, sawa, lakini bado anakumbuka yale, anazimia. Tizama imani. Inda dhalika qala Umar, wakati huo akasema Umar, alhamdulillahi alladhi lam yukhayyib dhanni bihi, namshukuru Mwenyezi Mungu hakuipeleka kombo dhana yangu kwake. Thumma batha lahu bi alfi dinar, kisha akampa dinari 1000, liyastaina biha ala hajatihi, imsaidie kunako haja yake, shida zake. Falamma ra'atha zawjatuhu qalat lahu, pindi alipoziona mkewe zile hela akasema, alhamdulillahi alladhi aghnana an khidmatika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katunemesha kwa kutumikisha wewe katika dini yake. Ishtar lana mauna, tununulie sasa matumizi ya ndani ya chakula na vitu mbalimbali. Wastaajir lana khadima, tutafutie mfanyakazi umkodishe, yani umwajiri mfanyakazi. Faqala laha, akasema wa hal laki fiha huwa khairu min dhalik, je, nisikwambie iliyokuwa khairi zaidi ya hilo? Min dhalik. Qala, akasema ma dhak. Mke kaona zile hela, kaona bwana, safi kabisa, tununulie mfanyakazi na sisi tununulie chakula ndani, sawa bwana. Mke nani Saidi akamwambia mke wake, je, nisikueleze wa hal laki fi ma huwa khairu min dhalik, je, nisikueleze kilichokuwa khairi zaidi kuliko hilo? Mke wake akasema qalat wa ma dhaka, ni kipi hicho? Qala nadfauha ila man yatina biha, tuzipeleke kwa aliyotuletea. Wa nahnu ahwaju ma nakunu ilaiha, na sisi tutakuwa tunahitajia tutakuwa na haja zaidi yale tunahitajia kwake. Qalat wa ma dhaka, nayo ni yapi? Qala, akasema nuqriduha Allah qardan hasana, tuzipeleke kwa Mwenyezi Mungu, tumkopeshe mkopo mzuri, tumwekeze Mwenyezi Mungu mawekezo yaliyo bora. Sawa bwana. Qalat na'am, mwanamke akasema ndiyo. Mwanamke asiokuwa anakupenda dunia, mwingine akukubali hivyo. Wajuzita khaira, na utalipwa khairi. Fama ghadara majlisahu, hakutoka katika ile sehemu yake alladhi huwa fi, ambayo yuko pale, hata jala dananira fi surari, akaziweka zile pesa katika mifuko mifuko. Waqala liwahidi min ahlihi, akamwambia mmoja katika familia yake, intaliq biha ila armalati fulani, nenda na pesa hizi kwa mjane fulani, wa ila aitami fulani, na kwa mayatima fulani, wa ila masakini ali fulani, kwa maskini wa familia fulani, wa ila muwizi ali fulani, na katika wahitaji wa familia fulani. Radiyallahu an Sa'id ibn Amir al-Jumahi, Mola amuye radhi Sa'id ibn Amir al-Jumahi. Faqad kana min alladhina yu'thiruna ala anfusihim walau kanat bihim khasasa, walikuwa ni katika wale wanaotanguliza wengine mbele kuliko nafsi zao, japo na wao wanazo haja, wana shida, wanahitajia, lakini wako tayari kuwafadhilisha wengine kabla ya wao. Huu ndio Uislamu na hawa ndio maswahaba ambao waliojengwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kuwasoma wao ndio tunausoma Uislamu.